Nyuma ya kikosi chetu. Kikosi kimetoka salama pale Benin baada ya kupata sare ya kufungana goli 1-1 na Niger. Haikuwa mechi rahisi, lakini wamemudu kuweza kupata hiyo alama moja. Kwa hiyo ni jukumu sasa la hapa nyumbani kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu za nyumbani ili kutuweka vizuri kwenye kundi F. Kama ambavyo tunafahamu kwamba ukiangalia kundi ambavyo limekaa, bado nafasi ni kubwa ya kwetu kuweza kufanya vizuri na kufuzu kutoka katika kundi F. Kwa hivyo Watanzania wanayo kila sababu ya kuweza kujitokeza kwa wingi kuwa nyuma ya kikosi hiki na kuhakikisha kwamba bendera ya Tanzania inaendelea kupepea vizuri.
Tutoe salamu za pongezi kutoka Simba Sports Club kwa timu ya taifa ya wanawake Serengeti Girls kwa kufanikiwa kutinga fainali ya kombe la dunia kwa mara ya kwanza kwa historia ya nchi yetu. Tunaiona timu ya mpira wa miguu kwa wanawake kwa umri huo under 17 ikitinga fainali za kombe la dunia. Ni heshima kubwa kwa mpira wa Tanzania, ni heshima kubwa kwa mpira wa wanawake, lakini vile vile ni heshima kubwa kwa kila Mtanzania kuiona timu yetu inakuwa miongoni mwa mataifa ambayo yanakwenda kushiriki kombe la dunia. Sisi kama Simba tunajivunia mafanikio ya Serengeti Girls, lakini vile vile tunajivunia pakubwa mafanikio ya mpira wa miguu kwa upande wa wanawake na vile vile mafanikio ya mpira wa miguu kwa ujumla. Kwa hiyo natoa pongezi za dhati kwa wachezaji wa Serengeti Girls, kwa benchi la ufundi, lakini kwa dhati kabisa tunawapongeza Shirikisho la Kandanda Tanzania. Mnafahamu ukubwa walionao wapinzani wetu Algeria, lakini mwisho wa siku huu ni mpira wa miguu na kila mmoja anapaswa kujivunia nyumbani kwake, anapaswa kujivunia wakati wake. Slogan ya kwa Mkapa hatoki mtu inapaswa kuwa slogan ya taifa nzima, inapaswa kuwa slogan ya kila timu ya mpira wa miguu ambayo inakwenda kucheza dhidi ya mgeni pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo na sisi kama Watanzania tuiunge timu yetu ya mkono, tuiunge mkono timu yetu ya taifa, tuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwenye mchezo wa tarehe 8 pamoja na ukubwa waliokuwa nao Algeria, lakini tukishikamana, tukaungana, tunaamini kabisa hakuna kinachoshindikana kwenye mpira wa miguu. Mifano iko mingi ambayo tumeshaifanya hapa hapa. Kwa hiyo tukishikamana, tukaungana kwa pamoja, tuna uwezo wa kupata matokeo. Tulishiriki AFCON 2018 pale Misri. Tunafahamu utamu na raha ya kwenda kushiriki AFCON. AFCON iliyofuatia tukaikosa. AFCON hii vyovyote iwavyo, iwe jua iwe mvua, ni lazima twende tukashiriki AFCON ya safari hii ya 2023. Lakini niseme tu kwamba halitawezekana hilo pasina Watanzania wote kushikamana. Tunafahamu tuna wachezaji bora sana, tuna wachezaji wazuri sana, tuna kocha mzuri sana na vile vile tuna utawala mzuri wa shirikisho la kandanda Tanzania, lakini hawa peke yao hawataweza kufanikisha kuipeleka Tanzania AFCON pasina kila Mtanzania kwa nafasi yake, kwa muda wake na kwa maombi yake kuhakikisha kwamba anafanya kila anachoweza hata kidogo, ili mradi asaidie timu isonge mbele. Na ukitazama viingilio ambavyo vimewekwa ni viingilio rafiki sana, ni sawa na bure tu vya VIPA shilingi.
Okay. Jamani, habarini za masaa haya. Ya mimi ni mshukuru Mungu kwanza kwa namna ambavyo anaipendelea Tanzania. Sasa hivi kwa kweli tuko na Mungu. Mungu ametuwezesha kufikia mafanikio ya mambo mengi makubwa ya kidunia. Serengeti Girls, kila Mtanzania anajua ni nini wamekifanya na ni vipi wamelitangaza taifa letu katika ulimwengu. Katika mataifa yote duniani ni mataifa 16 tu, Tanzania ikiwemo, ambayo yamefanikiwa kufuzu fainali za kombe la dunia kwa hawa Watoto wa kike wenye umri chini ya miaka 17. Kwa hiyo wametutangaza kikamilifu na vilivyo. Katika Afrika mataifa matatu tu, Tanzania, Nigeria na Morocco kama sikosei.
Tunakwenda kucheza na timu bora kabisa Afrika. Naamini sio mimi ambaye nafahamu moja kwa moja, hata wachezaji wetu wanafahamu, mashabiki wetu wanafahamu. Lakini hii si sababu ya kusema itatutisha au itatufanya nini. Tunawaheshimu kama timu moja nzuri sana. Lakini nakumbuka mara ya mwisho hapa hapa kwa Mkapa, wale jamaa tulicheza nao tukapata draw, lakini draw yenyewe ilikuja tu wao yani papatu papatu nini, wakapapatua wakapata draw, lakini tulikuwa tumeshamaliza ile game 2-2. Nakumbuka mpaka dakika kadhaa za mwisho kuna mchezo wao mmoja anaitwa Suleimani aliingia dakika kadhaa za mwisho mwisho, ndo aliharibu kila kitu. Lakini naamini hii yote ilikuwa ni katika njia ya kupita namna gani ambavyo sisi tutawaelekeza namna gani tunawafunga. Mimi naamini kabisa kama tutashirikiana kwa pamoja sisi mashabiki, kwa sababu sisi ambao tutatakiwa kuwepo pale ni kupiga makofi tu, kushangilia tu, hakuna ambacho tunatakiwa kukifanya ambavyo inatakiwa kufanya. TFF nafikiri washafanya, mwalimu ashafanya, wachezaji wenyewe tayari washakuwa na maelekezo ambao wameshapewa. Kwa hiyo mimi ni washauri wa Tanzania watoke majumbani tarehe 8 waje uwanjani, waje kuwapigia makofi kina Faisal Salum, waje kuwapigia makofi kina Mohamed Hussein. Nafikiri wao wakiona tumejaa sana pale uwanjani, basi kuna matokeo mengine ambayo tunatarajia sisi kuyapata, tutayapata, na hakuna ambacho tunakitaka sisi tarehe 8 ni matokeo ya pointi 3, kwa sababu pointi 3 zitatuweka pazuri, kwa sababu baada ya hapo nafikiri tutaenda kwao. Kwao tunajua inakuwa ngumu sana kupata matokeo, sio sisi tu, timu yoyote ya Afrika anapoenda kucheza kwake lazima kuna utaratibu ambao wao wanajua namna gani wanafanya ili wabakishe pointi 3 nyumbani. Kwa hiyo sisi muhimu kuutumia vizuri uwanja wa nyumbani, na wachezaji tayari wanayo maelekezo, but sisi wa Tanzania tunatakiwa twende uwanjani, tuje uwanjani.
Sana. Licha ya kutoka kwenye majeraha Kibwana Shomari, lakini ameweza kuperform na kuhakikisha kwamba analipigania taifa. Kama wachezaji wetu wanaweza kutoka na kwenda kulipigania taifa wakiwa na maumivu, sisi mashabiki ni wakina nani tukae nyumbani tuangalie mpira kwenye TV? Twendeni uwanjani tuhakikishe kwamba tunaitaka AFCON na inawezekana. Narudia tena, hongera kwa Serengeti Girls kwa kushinda na kwenda kushiriki World Cup, lakini pia
Rangi ya nyumbani.
amevaa my brother Masau Bwire hapa, lakini nahisi blue ndo ukipita kule ya nyumbani na inapendeza, na hata ukivaa unakuwa upati uzito, unajisikia fahari.
Ya nyumbani sasa.
Lakini pia ukivaa blue ukienda nao ofisini, sidhani kama bosi anaweza akaleta zile kashikasi za kukuuliza kwa nini umevaa jezi. Akiona blue anasema ya kweli Taifa Stars inacheza. Watanzania, Taifa Stars ni fahari yetu, Tanzania ni fahari yetu. Kwa Mkapa hatoki mtu. Twendeni tukaitafute AFCON na pointi 3. Asante.